Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa ukarabati, ni muhimu kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha tatizo la Lenovo 13 4. Unaweza kuanza na hatua hizi. Kagua mipangilio ya mfumo. Anza kwa kuangalia kama kuna matatizo katika mipangilio ya mfumo. Hakikisha kuwa mfumo wa uendeshaji unafanya kazi vizuri na hakuna masasisho yanayohitajika. Fanya uchunguzi wa kifaa. Tumia zana za uchunguzi kama Lenovo Diagnostics ili kubaini ikiwa kuna matatizo yoyote katika vifaa kama vile RAM, diski ngumu au kadi ya picha. Hii itakusaidia kuelewa ni sehemu gani zinahitaji ukarabati. Huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa huwezi kubaini tatizo au hujisikii kujaribu kurekebisha kifaa chako mwenyewe, unaweza kutumia huduma ya kuchukua nyumbani. Huduma hizi zinapatikana katika maeneo mengi na zinaweza kusaidia kuokoa muda wako. Hakikisha kuchagua kampuni inayotambulika na yenye maoni mazuri kutoka kwa wateja. Pata bei kabla ya kurekebisha. Kabla ya kuanza ukarabati, ni muhimu kujua gharama zitakazohusishwa na huduma hii. Wakati wa kuwasiliana na mtaalamu, uliza kuhusu bei za huduma na vipuri vinavyohitajika. Hii itakusaidia kufanya maamuzi bora. Hatua za kurekebisha. Ikiwa umeamua kurekebisha mwenyewe, fuata hatua hizi. Zima kifaa. Hakikisha kifaa kimezimwa kabisa na kimeondolewa kwenye chanzo cha umeme. Fungua kifaa. Tumia zana sahihi kufungua kifaa chako. Kuwa makini usiharibu sehemu nyingine. Badilisha vipuri. Ikiwa kuna vipuri vinavyohitaji kubadilishwa, hakikisha unatumia vipuri vya asili au vya ubora mzuri ili kuhakikisha ufanisi wa kifaa chako. Reassemble. Baada ya kubadilisha vipuri, reassemble kifaa chako kwa makini, hakikisha kila sehemu imerudi mahali pake. Jaribu kifaa. Mara baada ya ukarabati, zima kifaa, kisha uzime tena na uangalie kama tatizo limeondolewa. Fanya majaribio kadhaa ili kuthibitisha kuwa kila kitu kinafanya kazi kama inavyopaswa. Kumbuka, ukarabati wa kifaa unaweza kuwa mchakato mgumu, hivyo ikiwa hujajua, ni bora kutafuta msaada wa kitaalamu. Usiogope kuuliza maswali na kujifunza zaidi kuhusu kifaa chako ili uweze kukabiliana na matatizo yajayo kwa ufanisi zaidi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.